Fanya sala hii kila asubuhi unapoamka, utaona njia zako zote zimebarikiwa, utauona wepesi katika kila jambo. Kitabu cha Mithali sura 16 mstari wa 3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mungu anataka tumkabidhi mambo yetu yote. Mtangulize Mungu katika kila jambo. Anza na Mungu kwenye mambo yako yote. Usitegemee akili zako peke yake. Kuna watu wengi wanategemea akili zao, nguvu zao, ujuzi wao, elimu yao na watu na ahadi. Tunasahau ya kwamba Mungu yuko juu ya hivyo vyote. Mtangulize Mungu katika mambo yako yote. Kuna mambo ambayo unatamani uone matokeo. Kama hujamwalika Mungu, kumbuka kuna muovu shetani ambaye huwa anaharibu ratiba za kibinadamu. Wanadamu tunapanga, tuna malengo na mipango mingi, lakini Mungu anaweza kuyatimiza hayo. Ikumbuke ya kwamba kila anayemtegemea Mungu lazima aone faida. Mtumaini Bwana katika njia zako. Muamini Mungu katika mambo yako yote. Kitabu cha Zaburi sura 37 mstari wa 5 anazungumza mambo makubwa ya kwamba tumkabidhi Bwana mawazo yetu. Unapomkabidhi Bwana mawazo yako, hakika utaona mawazo yako yakithibitika. Mkabidhi Bwana njia yako, mkabidhi Bwana matendo yako. Asubuhi imefika, ili uweze kuona mambo makubwa katika maisha yako, lazima mkabidhi Mungu siku yako. Achilia uwepo wa Mungu uitawale siku yako. Achilia nguvu ya Mungu itawale asubuhi yako. Usiishie tu kumshukuru Mungu. Baada ya kushukuru, mwalike Mungu atamalaki katika siku yako yote. Alika uwepo wa Mungu uende pamoja nawe. Usitangulie peke yako. Mwambie Mungu hatua zako zitangulie mbele, za kwangu zifate nyuma. Kuna mambo mengi ambayo sisi hatuyajui. Kuna mahali tunaenda kumbe ni pabaya. Kuna watu tunatamani kukutana nao kumbe ni watu ambao wanaweza karibu maisha yetu. Mungu akiwa upande wako atakuongoza katika ramani yako ya siku. Kila siku kuna ramani yake, na anayetoa ramani ni Mungu. Ramani itokayo kwa Mungu ni ramani sahihi. Utakutana na watu sahihi, wateja sahihi, baraka sahihi, na mambo yako yataenda vizuri. Acha tuombe. Inua mkono wako au mikono yako, ishara kunyenyekea na kuhitaji uwepo wa Mungu. Baba Mungu, kwa njia ya Yesu Kristo, nimekuja kumleta mtu huyu ambaye asubuhi yake imefika na tamani utangulie mbele yake. Bwana Mungu, tunajua bila wewe hatuwezi kufika popote. Hatuna ulinzi mwingine nje yako, hatuna silaha nyingine nje yako, wala hatuna mwingine tunayemtegemea ila ni wewe peke yake. E Mungu, kwa kuwa ndiwe kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, ni wakati huu tunajikabidhi mbele zako. Namwombea mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake kuamini kwako. Naomba Bwana ukutane naye, kutana maisha yake, kutana kazi yake, kutana vyanzo mapato yake. Ewe Mungu unayebariki maghala na vyanzo mapato, Baba ukambariki mtu huyu, bariki vyanzo vyake, bariki uchumi wake. Nami ni wakati huu naenda kila kinyume na nguvu za giza zinazoharibugi baraka ya siku na kumfanya mtu aende kwenye njia isiyofaa. Ewe muovu shetani, ninakukemea. Ewe roho ya vizingiti na vizuizi, ondoka katika jina la Yesu. Hali ya kuchafuliwa sura, kuchafuliwa kibali iondoke kwako. Naombea nyota yako ibarikiwe, kibali chako kifunguliwe, Mungu akuonekanie, Mungu akulinde na akutunze. Asubuhi yako imebarikiwa, mapambazuko yako yamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku ya leo ni siku njema. Tunakataa magonjwa, tunakataa taarifa mbaya, tunakataa kila vipingamizi, kila vizuizi, toka kwa jina la Yesu. Kukataliwa na kemea. Mungu akutangulie kila unapoenda kwenye mipango yako yote. Unayefanya biashara, Mungu aende pamoja nawe. Unayesafiri, Mungu akutangulie. Unayetegemea kwenda mahali fulani kwenye interview, Mungu aende pamoja na wewe. Unayetegemea saa hii kwenda kazini, Mungu aende pamoja na wewe. Mungu akutangulie. Mwingine unaenda kumwona ndugu yako, mwingine umesikia taarifa fulani unaenda kuikamilisha. Mungu akutetee, Mungu akutangulie, Mungu akupe kibali. Pokea neema kukutanishwa na watu wazuri, pokea neema kukutanishwa na watu wa hatima yako. Mungu ninakusihi, mkutanishe mtu na watu wa maana, watu waliobeba riziki yake, watu waliobeba hatima yake. Nafungua milango ya wateja, nafungua milango ya heshima. Mungu akupe neema. Kila mtu mbaya anayekuja mbele yako ili kukuchafua, ili kuharibu siku yako, na kuombea Mungu akutetee, akuepushe pamoja naye, akuepushe na huyo mtu mbaya, akuepushe na watesi wako. Kila silaha atakayotuma kwako, mitego ya njiani iharibike kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, roho za upinzani, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila vikao vya maneno vinavyotumwa kwako, kila hila inayofanywa pale kazini kwako, Mungu akuepushe, Mungu akupe hekima, Mungu akupe hekima na heshima, Mungu akutetee, Mungu akuvushe, Mungu akuinue, ukainuke kiuchumi, ukainuke kazini, ukapande cheo, ukapande hatua kwenda hatua, maana Mungu wetu ni wa viwango kwenda viwango. Pokea kiwango kipya, pokea neema mpya, pokea malaika wa siku ya leo waende pamoja nawe, wakutunze. Hali za ajali zote nazikemea, hali za ajali zote naziharibu katika jina la Yesu. Mipango ya ajali toka, Toka ajali, na kataa ajali, na kataa roho za ajali, na zivunja kwako na kwa watu wa karibu yako, kwa watu wa familia yako. Ajali inayoandaliwa na shetani isifanyikiwe. Mungu akutetee, Mungu akuongoze, akuponye maradhi yako, akuponye udhaifu wa kila namna, afungue milango ya uchumi. Pokea milango ya fedha, pokea milango ya uchumi. Wale unaowadai wakulipe. Ulipokuwa unategemea kupata pesa, nenda ukapokee kwa jina la Yesu. Na kataa vizuizi, na kataa kucheleweshwa, kukataliwa na kuzungushwa. Hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akuinulie watu sahihi kwenye maisha yako. Pokea kibali na neema ya siku. Siku yako ikang'are, ikapendeze kama malaika wa Mungu akiwa pamoja nawe. Naamini uwepo wa Mungu utakuwa juu yako. Pokea neema hii, pokea kibali hiki, pokea siku yako kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Heshima na baraka ziambatane pamoja nawe. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini maombi haya yamekuwa baraka kwako. Siku yako imebarikiwa. Nenda kafanikiwe katika kila jambo. Nimekutabiria kwa jina la Yesu. Ili uendelee kupokea vipindi vya kiroho kwa wakati, karibu kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Maombi ni Dawa by Pastor Ndelwa. Ukiandika Maombi ni Dawa by Pastor Ndelwa, au kama wakati uko YouTube na ulikuwa hujasubscribe, basi bonyeza alama ya kusubscribe na hiyo kengele ili nikitoa maombi uyapate kwa wakati. Na wewe ambaye unanifuata kwa njia ya mitandao mingineyo, basi unaweza ukaingia YouTube ukaandika Maombi ni Dawa by Pastor Ndelwa. Itakuja akaunti yenye logo yetu ya Maombi ni Dawa. Bonyeza logo hiyo, bonyeza akaunti hiyo, kisha utasubscribe. Ikumbuke kwamba tuna akaunti mbili. Ya kwanza imeleta shida kidogo, lakini tunao nyingine sasa ambayo inafanya kazi, ni mpya kabisa na Mungu ametupa neema. Utasubscribe hapo, hata kama ulikuwa umesubscribe kwenye ile ya kwanza, subscribe na hiyo ili uendelee kupokea kwa haraka na kwa wakati vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Siku yako imebarikiwa, uwe na wakati mzuri.